Hello my dear, leo karibu kwenye kipindi chetu, tutaendelea na kipindi chetu. Kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kutafuta rank, average, sum, na leo tutaendelea kujifunza kutafuta grade, remarks kwa maana ya pass and failed, excellent, good and bad. Lakini kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kuingia kwenye chaneli yangu. Kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kutafuta rank, average and sum, na tulijifunza na nilielekeza vizuri, na unaweza kupata mafundisho mazuri na ukaelewa zaidi. Tuendelee kwenye kutafuta grade na remarks hizi hapa. Waga tunatumia formula kama kawaida tulivyosolve huku mwanzo. Kama tulivyosolve huku mwanzo. Tuanze na upande wa grade. Kwenye upande wa grade, waga tunasolve grade kwa kutumia formula kama zilivyo formula zingine, lakini kwa kuangalia standard za mitihani format au format kwamba hivi A waga inaanzia ngapi, B inaanzia ngapi, C inaanzia ngapi hadi inaishia ngapi, D inaanzia ngapi inaishia wapi, F inaanzia wapi inaishia wapi. Ukiangalia hapa A inaanzia 100 hadi 75. Lakini kwenye kutafuta grade hapa tunakuja kutumia formula yetu, waga tunatumia if. If kwamba if ni maana ya kwamba nini kitokee if, kwamba if not, if it is not A it is B, if it is not B it is C, if it is not C it is D, if it is not D ni F. Kwamba isipokuwa hiki kitakuwa hiki, ndio maana tunatumia if. Grade waga tunasolve kwa kutumia if. Hapo naomba tuwe makini sana. Tukianza kutafuta grade kwa mtu mmoja, wakati tunatafuta kwa mtu mmoja alafu tunakuja ku autofill. Tukitafuta grade hapa kwa Juma Shabani hapa tunaanza formula yetu kama kawaida, hapa tunaandika iziko, tunaandika if, iziko, tunaandika if, tunaandika if, unaandika mabano, tunaandika mabano, unashika shift mabano. Lakini kwenye kutafuta grade, kumbuka kwenye kutafuta grade waga tunatafutia hapa kwenye average. Kutafuta grade waga tunatafutia kwenye average hapa grade. Kwa hiyo tunakuja command kama kwenye average hapa ni K, maana yake tunaanzia kutafuta kwenye hapa kushuka chini hadi hapa, ambapo ni hapa tukiangalia seli ya hapa ni K, ni K2, ni K2 hapa ni K2, lakini ukiangalia hapa ni K11 hapa. Wakati tunasoma hizi namba, tusomi hii namba, tunasoma hizi namba za pembeni ndio zinatambulika kwenye Microsoft Excel, namba za huku pembeni. Kwa hiyo tunakuja kuandika K2, if K2 is greater than, unaandika it is greater than, it is greater than or equal to 75, unaandika 75. Mara nyingi nimeandika is greater than or equal to 75, unaandika koma, unaandika baada ya kuandika koma unaandika, unashika shift, unaandika fungua semi, unaandika a funga semi, funga semi kwa namna hii. Nimeandika 75 kwa sababu gani? Kwamba if kama kwenye K2 hapa, kwenye K2 hapa hii 46.7143 hapa kwenye K2 hapa itakuwa ni greater than or equal to 75. Hapa tuandike 100, tuandike 75. Maana kama ni greater than au ikiwa 75 itaitwa ni A, ikiwa greater than itaitwa ni A pia. Ndio kama hivyo. Tunakuja kuendelea, it is A. Unaweka tena koma kama kawaida, unaandika koma, unaandika tena formula, unaandika tena if, unaandika mabano kama kawaida, unaandika mabano if K2 K2 K2, unaandika tena, unashika shift greater than or equal, unapiga equal, Tunakuja kuangalia hapa kwenye B hapa 65. Tunaangalia hizi namba za huku pembeni huku, hatuangalii za mwanzo, tunaangalia namba za huku pembeni, tuangalie hizi namba za mwanzoni huku. Tumeanza 75, tunakuja 65. 65. Tunaweka koma. I see, hizi alama zingatia sana, tunaweka koma, alafu nashika shift, unapiga fungua semi, unaandika B, unakuja kufunga semi. Unapiga tena koma, koma. Unapiga, unaandika tena if, tunaenda kwenye upande wa C, tunakuja kwenye C hapa. Kwenye C hapa hivi. If, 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 unaandika mabano, andika mabano if K2, K2, unakuja kushika shift greater than or equal, greater than or equal 2, 2 ngapi? 45 hapa, hii hapa 45, hii hapa. Kwa unakuja kuiandika hapa 45, 45, unaweka koma. Kumbuka unaandika koma. Unashika shift, unaandika fungua semi, itakuwa ni nini? Itakuwa ni C. Unaandika funga semi ambayo ni C. Bado tena unaendelea kuandika hivyo hivyo. Itakuwa ni C. Unaandika tena koma. Usisahau kuweka hizi alama koma. Unaandika if. If. Tunaenda kwenye upande if. Tunaenda kwenye upande wa nini? Wa D. If. If. Mabano. Mabano kama kawaida. Unaandika if. If K2. K2 kama kawaida. K2 tunaandika K2 kwa maana ya hapa. Tunatafutia grade ya mtu mmoja hapa. Tunatafuta mtu mmoja kwanza. If K2 is greater than or equal to 30. To 30. Greater than or equal to 30. Unaweka koma. Unaweka koma. Unaweka koma. Alafu nashika shift, andika fungua semi, unaandika itakuwa ni D. Itakuwa ni D, unaandika funga semi tena kama kawaida. Alafu naweka koma. Kwenye kuandika F huwa tunaandika tu koma, unaweka fungua semi na funga semi F, basi naisha. Unakuja kuandika, unashika shift, unaandika fungua semi F. F. Unaiweka kama kawaida namna hii. Ukishafika namna hiyo, bado tunaendelea. Unapiga, unaweka koma, unaweka koma. Ukishaweka hivyo koma, unaangalia formula yako imekaa vizuri. Hii formula unaangalia formula yako imekaa vizuri. Unahesabu mabano yapo mangapi? Unahesabu mabano yapo mangapi? Ukiangalia kuna bano la kwanza, bano la pili, bano la tatu, bano la nne. Tumeelewana? Mabano yapo manne kama kawaida. Mabano yapo manne. Kuna bano la kwanza hili, la pili hili, la tatu ni hili, la nne ni hili hapa. Lakini kwenye F hapa tunakatoa kaka alama. Hii alama tunaitoa. Kama mabano yapo manne, unafunga kwa mabano manne. Unashika shift yako, unafunga kwa mabano mawili, 1, 2, 3, 4 kama kawaida. Alafu unakuja kupiga enter. Ukishapiga enter itakuonesha kumbe huyu mtu huyu Juma Shabani grade yake ilikuwa ni C, ilikuwa ni C. Kwa unakuja kuleta pointer yako hapa pembeni, unashika left click hapo. Ukishaleta hapa inabadilika hivi, unashika left click, unakuwa una drag kwa maana ya kukokota hadi chini, una autofill.
Hadi chini hapa. Utakuja uone kwa namna hii. Aha, kumbe hapa huyu alipata C, huyu hapa akapata C, huyu hapa akapata C, wamepata A na B watu wawili tu, wengine wote ni C. Sasa tukija kwenye upande, tumemaliza kwenye upande wa grade. Kama kuna changamoto unaweza kurudisha video nyuma ukiwa unaangalia, unajiridhisha mwenyewe. Tukija kwenye upande wa pass and fail, pass and fail, tunaangalia kwamba hivi, je, huyu kwamba kama asipofikisha hivi basi atakuwa amefeli, akifikisha hivi amefaulu, kwa maana ya pass. Tutafanyaje? Formula ni ile ile, formula ni ile ile, tunatumia if, inatumika if kusolve hapa. Tunakuja kuandika if, unashika, unaanzia na iziko, unaanzia na sawasawa, unaandika if, kama if. Tunaposema pass and fail wakati tunaisolvia hapa kwenye grade, if hapa kwenye grade hapa, kwenye grade hapa. Naomba tuwe makini sana. Ukija kwenye alama hizi ndio zinaweza kuonyesha kwamba namna gani utasolve kwamba hivi if kwamba mtu akifikisha kiwango gani atakuwa amepasi na mtu akifikisha kiwango gani atakuwa amefeli. Je, wewe mwenyewe unaweza kuamua kwamba hivi mtu aliyepata C amefeli, mtu aliyepata A na B amefaulu, au mtu aliyepata C kwenda mbele amefaulu, kwa maana ya pasi, amepasi. Lakini mtu aliyepata chini ya B, chini ya C amefeli. Unaweza kuicommand mwenyewe. Lakini kama ukisema kwamba hivi kuanzia waliopata chini ya C wamefaulu, wamepasi, kwa sababu tunajua kwamba C inaanzia 45. C inaanzia 45. Sasa tunachokifanya tunaanzia if, tunaweka shift mabano if, tunatafutia hapa kwenye average if K2 K2 K2, tunakuja kuandika K2, if K2 is greater than or equal. Wewe mwenyewe unaamua kwamba hivi watakaopata chini ya C wamefeli, watakaopata kuanzia C wamefaulu. Sasa kama ni hivyo, tunajua kwamba C inaanzia 45, inaanzia 45. Kwa tutakuja kuchukua kwamba if it is greater than or equal 45, 45, unaweka koma, greater than or equal 45, unaweka koma, tunasema unaandika, unashika shift, unaweka fungua semi, unaandika pass, kwamba mtu atakayepata kuanzia C amefaulu, maana tunaandika pass, pass, pass D, au tuandike tu pass, pass, unaweka funga semi, unaweka funga semi kwa namna hii, taratibu tu, sio na haraka, taratibu tu. Unaweka tena koma, unaicommand tena kompyuta kwamba hivi if, unaweka mabano, unashika shift, unaweka mabano K2 kama kawaida is greater than or equal, is greater than or equal, kwa sababu tunaona sasa. Je, umesema kwamba kuanzia 45 kwenda juu kwa maana ya C, waliopata C wamepasi, lakini chini ya 45 wamefeli. Chini ya 45 kwa maana chini ya C wamefeli. Kwa unachokuja kukifanya wewe kwamba K2 is greater than or equal to 0, unaandika greater than or equal to 0, unaweka koma, Alafu naweka fungua semi kama kawaida, fungua semi, unaweka fail, fail, unaweka funga semi, unaweka funga semi. Unakuja kuhesabu mabano yako mangapi? Kuna bano la kwanza, bano la pili, basi unafunga kama kawaida, unafunga moja, mbili, basi unakuja kupiga enter. Kwa hiyo itakuonesha kwa namna hiyo, itakuonesha kwa namna hiyo. Kwa unakuja moja kwa moja unasogeza hapa pa nani pointer yako hapa, unashikilia left click, unakuwa unashusha taratibu, unakuja kuachia kama kawaida. Kwa unakuja kuona wanafunzi wote walipasi mtihani, wote walipasi mtihani, wanafunzi wako wote wamefaulu mtihani. Je, tuseme sasa labda kwa mfano sasa kama imetosha pasi, tuhakikishe kwamba hivi, je, ni kweli inaweza kuonesha failed? Let's say labda tutuje hapa, huyu tumpunguzie marks, badala ya kuandika 52 passed tuandike let's say 30, 34, unapiga enter. Ukiandika tu 34 maana yake moja kwa moja inatambua kwamba huyu mtu amefail. Tunabadilisha hapa kwenye K2, kumbuka tunabadilisha kuonyesha kwamba hivi, je, inaweza kutuonyesha kwamba pass au failed. Ukija kuonyesha kwamba hivi tufute hii 78, tuandike tena nyingine 44 hapa, alafu tunapiga enter, inakuja kuonyesha aha, failed, kumbe walifeli wawili. Tuangalia average hapa, najaribu kupunguza tu ili kujaribu kuonyesha wewe kwamba hivi formula yako je inakubali, na formula hapa kweli inaonyesha mtu atakayepata chini ya 45 atakuwa amefeli, na au kwa namna nyingine mtu atakayepata chini ya C amefeli, na mtu aliyepata kuanzia C amefaulu. Unaona? Kwa ndio hivyo, hata kama hapo ukija kuongeza ukaandika 90 alafu kapiga enter, utakuja uone imeandika A, utakuja uone imeandika A na inakuonyesha kwamba hivi. Kumbuka inapobadilika hapa, unapobadilisha hapa, panabadilika hapa, hapa na hapa, pote panabadilika. Unaona kama huyu mtu ndo amekuja kuonekana ni mtu wa kwanza, na hapa imeandika pass, mara kwanza imeandika fail, imeandika pass. Kwa ndio hivyo namna gani ya kuona change mwenyewe. Twende kwenye upande wa pili sasa. Twende kwenye upande wa pili. Hapa kwenye kuonesha excellent. Nisogeze hapa, nashika left click nasogeza hapa. Kwenye kuonesha excellent, bad and good. Na penyewe tunatumia formula ya if kwamba isipokuwa excellent basi itakuwa good, isipokuwa good basi itakuwa ni bad. Tumeelewana? Twende kwenye formula yetu. Tunapiga kama kawaida, tunaanzia, lazima tuanze na iziko, tunaandika if. Kama kawaida tunapiga if, unaweka mabano, unaandika mabano kama kawaida, unaandika if. Je, mwenyewe una suggest kwamba hivi, je, ni zipi ziwe bad? Kwamba ni grade gani iwe bad na grade gani iwe good na grade gani iwe excellent. Kwa mimi naweza kuamua kwamba atakayepata kuanzia A, atakayepata A ni excellent, atakayepata B ni good, ndo naamua hivyo yani. Atakayepata A ni excellent, atakayepata B ni good, atakayepata kuanzia C kushuka chini tunasema atakayepata B na C ni good, B na C tuseme B na C iwe good, B na C iwe good. Atakayepata D na F ni bad. Tunaenda sasa kwenye formula yetu, tunaanza na excellent, lakini excellent tumesema hivi atakayepata A ndo excellent, atakayepata A ndo excellent. Tunaicommand formula yetu kama A inaanzia ngapi? Ukiangalia hapa A inaanzia 75, basi tunakuja kuandika if K2 is greater than, tunasovia Hapa hapa kwenye average hapa. Tumeelewana? Tunasolvia hapa hapa kwenye average hapa. Good, excellent, bad, tunasolvia hapa kwenye average hapa. Unaona? If K2 is greater than, unashika shift, greater than o equal, tunatafuta sasa excellent, iandike excellent kwamba iwe excellent, greater than o equal to 75, kwa sababu nimesema A ndio iwe atakayepata kuanzia A awe atakayepata A ndio excellent, greater than o equal to 75, 75, tunaweka koma koma, tunaweka fungua semi, tunaandika excellent, iwe excellent, excellent, tunaweka tena funga semi, funga semi, tunaweka tena koma, tunaweka koma. Tunakuja kwenye upande wa good sasa. Tumesema good atakapopata B na C ni good. Kama B na C ni good, maana yake tunatafuta kwenye C. Kwenye C tunaweka kwenye C. Kwa maana yake atakayepata kuanzia C ni good. C ni good na B ni good, lakini A ndo excellent. Kwa hiyo tuende kwenye, tunakuja badala ya kuandika, baada ya kuandika hii tunaandika hii hapa, kwa sababu tumesema kwa atakayepata hizi mbili, angalia hapa, hizi mbili hizi tunasema ni good, atakayepata hii ni excellent, atakayepata hizi mbili ni good. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunachukua ya hapa, hatuchukui hii, tunachukua ya hapa ambao ni 45. Kwa hiyo tunakuja kuandika if mabano kama kawaida, tunaandika if K2 is greater than, unashika shift, greater than o equal 2, kwa sababu nasema B na C ni good, basi tunakuja kuandika hapa chini ambao ni C, hatuandiki hii, maana tukiandika hii 65 itaruka hii, maana tunaanzia hii ili ichukue moja kwa moja hadi kwenda juu. Tuandika 45, 45, tunaweka koma kama kawaida, koma, tunaandika, tunaweka shift, tunashika shift, tunafungua semi, tunaandika good good, tunashika tena shift, tunafunga mabano, tunaweka koma. Tunakuja ya mwisho sasa, ambao tunakuja kusema kwenye upande wa hapa. Nimesema hivi, atakayepata D na F ni bad, D na F ni bad, lakini kwenye formula hapa itakayotambulika ni ya mwisho ambayo ni F, kama tulivyoandika hapa kwenye 65 na 45, itakayotambulika ni 45, na hapa basi itatambulika ni 0. Kwa hiyo tutaandika if mabano greater than or equal K2 greater than or equal to 0, to 0, greater than or equal to 0, greater than or equal to 0. Tunaweka fungua semi greater than or equal to 0. Tunaweka kwanza, sorry, tunaweka kwanza koma, fungua semi, tunaandika bad bad, tunaweka bad hivi namna hii. Unakuja kuhesabu sa mabano hapo ngapi? 1, 2, 3. Kwa na sisi tunaandika, tunaweka mabano shift 1, 2, 3. Kwa unakuja kupiga enter kwa namna hiyo. Ukishapiga enter, unakuja kushika, unakuja kusogeza pointer yako hapa. Kwa unashika left click, unakuwa na Autofill hapa. Unasogeza hapa pointer, alafu unashika left click, unakuwa una drag chini hivi, una drag chini hivi, unakuja kuona inakuandikia namna hii, namna hii. Nadhani hapa kwa siku ya leo tunaishia hapa. Unaona kabisa kwamba huyu mtu aliyepata C na B wote wameandikiwa good, wameandikiwa C na B wameandikiwa good kama unavyoona hapa, lakini A kaandikiwa excellent, kwa maana kwamba wote ambao wamepata C ni pass ambao ni good, lakini hii hapa imeandikiwa excellent. Nashukuru sana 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 kwa kuweza kufuatia video hii mwanzo, umekuwa nami mwanzo hadi mwisho, na hadi tunafikia tamati kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe kama nilivyosema, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu, ukalike, ukacomment na ukashare kwa watu wengine. Asanteni sana, tutakutana kipindi kijacho. Asante.